Habari za asubuhi mume wangu.
Salama tu mke wangu.
Umeamkaje? Salama.
Sasa naendeleaje?
Mtoto jambo.
Njoo, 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 njoo.
Mume wangu, kuna mchongo wa kazi nimeupata.
Kazi gani?
Kazi tu za ofisini hizi, na kesho natakiwa nianze kazi, na kikwazo hapa ndani ni mtoto. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kupata binti wa kazi, na kesho natakiwa nianze kazi.
Mbona kunipa taarifa mapema?
Kwa sababu hiyo kazi nilikuwa natafuta muda mrefu sasa, na nimepewa majibu yangu yametoka kwa kazi nimepata sasa, na mtoto huyu naanzaje kazi? Kwa hiyo nataka mtu wa kunishikiza hapa mtoto.
Sawa. Kwa sasa hivi nawahi kazini, naona nimechelewa, muda wenyewe umeshaenda. Ila ukitoka kazini nitalifanyia kazi hilo swala.
Ah, sawa.
Eh, kwa usijali.
Ah.
Sawa, ngoja nifike kazini.
Haya, kazi njema.
Haya, ubaki salama.
Haya, na kwako pia.
Oya. Wahi chukue viatu hapo.
Haya.
Eh, vipi? Ah. Sawa, sasa sikia. Nilikuwa natafuta kijana wa kazi. Wa kike lakini. Eh, mfanya vipi njoo nyumbani sasa maana unasema uko busy busy hapa. Eh, wewe fanya haraka maana mke wangu kuna mishi fulani hivi anakaribia kufanya hapa kama kesho kesho kutwa hivi. Sasa wakubaki na mtoto hapa hamna. Kufanya kazi kumpikia. Ah, basi sawa, kama unakuja sawa sawa sawa. Utanikuta. Nani?
Oa, mimi shanga hapo.
Afungua geti lipo wazi.
Poa sio. Poa.
Aha.
Makamanda vipi?
Mambo ni aje kijana?
Kama kawa.
Kama kawa mambo ni aje kijana?
Fresh ese.
Ah, karibu.
Ah, good ese. Nasikia joto mwanangu, nasikia joto.
Ah, my blame.
Afu unajua nimepiga piga tizi.
Njoo umpe kiti mgeni.
Kuja chap sana huko haraka haraka.
Ukuja kwa mguu?
Kwa mguu wewe.
Ah, fendi fendi.
Tizi, unajua tena mimi mwana mazoezi bwana.
Au sio?
Karibu.
Ah, Shemela.
Eh, safi.
Vipi? Naona umeimprove kwenye nini? Aisee, umenenepa.
Kawaida.
Aisee, unampa nini wewe?
Mm.
Ah, matunzo tu.
Aisee, unajitahidi sana.
Eh, kawaida.
Hongera bwana.
Sasa mume wangu, mimi niko ndani napika.
Ah, sawa.
Eh bwana, aisee, mimi nimeacha kazi zangu kule nimekuja nikusikilize wewe aisee.
Unasikia kijana?
Naam, niambie bwana.
Eh, bana nitafutie house girl.
Mhm.
Eh, nataka nitafutie house girl afanye kazi yani.
Kumbe unataka usigelo.
Mm.
Ya, aisee, mabinti kwa sasa hivi ni kazi sana kwa mausigelo yale. Lakini kuna jamaa mmoja wa kiume hizo kazi anaziweza.
Ah.
Yaani kazi za nyumbani nini, yaani mazingira ya nyumbani nini, yaani kazi za nyumbani yeye yuko vizuri sana.
Ah.
Lakini kwa usigelo kabisa hapana aisee.
Ah. Eh.
Lakini yule anafaa wewe usinamfahamu.
Ah, kiume atafaa kweli hapa. Kupika,
Sasa mimi sina nakwambia, kwani wanaume hawajui kupika? Nakwambia yule yule jamaa mimi na mtoto sasa Shemela sana mtoto pale.
kulea mtoto ataweza kweli kashikaji za mtoto? Eh.
Yule mimi namfahamu.
Mm.
Kwa hiyo kazi hiyo hata usio na. Sasa mimi na wewe mimi na wewe tutanene mambo ya kazi. Kitu ambacho hakiwezekani, yuko vizuri.
Ah, basi hili swala inabidi lifanyike leo leo.
Wewe niachie mimi. Ah, lifanyike leo.
Yaje hata niongee naye nimpe maelekezo kazi iwai yani.
Ya, sasa mbona unanikandamiza majukumu yako? Sasa mimi mwenyewe majukumu. Kwani leo leo?
Ah, yani majukumu yako mbele hapa. E, mke wangu anataka afanye kazi kama nilivyokupanga kwenye simu.
Sawa.
Anataka afanye kazi kwenye kesho kesho kutwa anaanza kazi.
Eh.
Sasa hapa mazingira hapa.
Basi sawa.
Sema ana mdogo wake.
Eh.
Eh, mdogo wake sema naye yupo shule anasoma lakini atachelewa kuja. Kwa hiyo maana anataka kijana wa kazi.
Basi sawa. Kwa hilo wewe usiwe na hofu.
Mm.
Nitakusaidia tu. Mimi na wewe tumetoka mbali, kwa hiyo nitakusaidia tu. Kwa hata usijali. Kwa hiyo hata kama unataka leo leo,
Ah, basi hamna shida.
Nenda, ndio anaongea.
mimi nitaenda kupanga mimi mambo yangu, si unajua tena mimi.
Eh, hamna shida kijana.
Kwa hiyo usijali hata. Sawa bwana.
Eh, basi fanya maswala.
Haina noma. Sasa mimi bwana nikukimbie.
Eh. Eh, hamna shida.
Maana nimeacha majukumu yangu huko, nimekufuata kwa heshima yako tu lakini.
Eh.
Hamna shida.
Haina noma sasa.
Haya bwana, karibu sana.
Naona katoto umekuza, naona kana kufuatafuata huko bwana.
Ibla, yo.
Ah, sasa poa, hebu bwana mimi nikalele kidogo maana nikupime hata kilo yake kwanza kidogo. Eh? Sasa umekuza ise.
Sawa sio?
Hongera sana ise.
Haya bwana. Hamna shida, hamna shida kijana.
Haina noma. Ah, haya poa.
Haya. Karibu tena.
Ah, asante sana.
Mume wangu, ile habari nilokuambia asubuhi kuhusu mdada wa kazi. Si unajua tumepewa siku mbili tu, yaani ni kitendo cha leo na kesho. Niwe nimeshaanza kazi. Si unajua ile ni kazi mume wangu.
Ah, kuhusu swala limeisha. Hilo swala.
Keje limeisha na wakati hujanipa mrejesho wowote.
Yaani ondoa hofu kabisa, limeisha. Umeona kijana hapa nilikuwa naongea naye? Yule kijana ana sifa nzuri tu hapa mtaani. Nimwambia nitafutie mfanyakazi ambaye yuko vizuri, anafanya kazi vizuri, ambaye anaweza kuishi na watu. Kwa hiyo swala limeisha.
Nakutegemea mume wangu, maana ile ni kazi. Si unajua nimetafuta kazi muda mrefu mume wangu. Na kikwazo ni mtoto. Kwa hiyo nakutegemea sana.
Yaani usihofu.
Nakutegemea mume wangu. Si unajua tena.
Yaani leo jioni mfanyakazi anakuja na anaanza kazi, kwa hiyo tutakuwa naye hapa.
Basi sawa, nimefurahi kusikia hivyo.
Yaani usijali.
Nahitaji ushirikiano wako.
Sawa, Ibra yuko wapi?
Ah, mtoto amelala.
Karibu kijana.
Asante.
Karibu mke wangu. Huyu ndio kijana nilokuambia jana kwamba nitamleta, ni house boy. Hivyo basi tutakuwa naye hapa ndani, tunataka kusaidia kazi za hapa ndani. Unaona? Sababu ma house girl imekuwa ni kazi sana kuwapata. Hivyo basi naomba nikuletee kijana. Kijana, una uzoefu na kazi?
Bila shaka bosi wangu, yaani wewe wenyewe bila shaka.
Kupika.
Yaani sina wasiwasi kuhusu hilo.
So tupikie matango poli kijana.
Ah, hamna shida, hamna, siwezi kufanya hivyo.
Ah, basi sawa.
Utaweza kumfulia mtoto kweli wewe?
Ndio madam.
Sio sana mke wangu.
Aya, karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Kingine kijana, hapa tuna mtoto mdogo. Kwa hiyo unaweza ukawa unambembeleza bembeleza nini kipindi sisi tupo busy. Kwa hiyo ndio hivyo. Kingine kwanza kuonyesha mazingira ya kulala, nikakuonyesha na utaratibu wa kazi. Sawa?
Haina shida.
Yaani naomba hapa unieleze vizuri. Kitu gani hicho ulichoniletea? Maajabu gani haya?
Nini bwana?
Yaani unaniletea mimi house boy na nilikwambia nataka mwanamke.
Kwani nini?
Hivi ataweza kufua? Eh?
Nimekosa wa kike, nimekosa Maibla.
Nilikwambia kwa nini nataka mfanyakazi wa kiume? Nilikwambia nataka mfanyakazi wa kiume.
Nimekwambia wa kike nimekosa, wa kike nimekosa.
Usinijibu, usinichanganye. Nachotaka ni mfanyakazi wa kike. Huyu ataweza kufua, ataweza kupika, ataweza kunifulia nguo zangu mimi.
Anaweza, nimeshampanga, nimeshaongea naye kila kitu anaweza.
Eh? Ah, sitaki.
Wa kike nimekosa yani Maibla, nimekosa wa kike.
Sihitaji. Timua mfanyakazi wako. Sihitaji kuona house boy humu ndani.
Unakosea sasa, tumeshamleta afu tunamfukuzaje?
Yaani sihitaji. Kwani ni kazi ya mkataba hiyo kusema amesaini?
Wewe una huruma.
Huruma gani? Huruma gani? Huyo ni wa kiume na mimi ni wa kike. Akija kunibaka humu ndani.
Kijana hawezi, kijana na maisha magumu hawezi.
Akija kunibaka humu ndani, sihitaji.
Afu wa kike, yani wa kike hapatikani kazi. Mwenyewe nimetuma mtu nimetafuta. Hapatikani wa kike.
Nataka mfanyakazi wa kike humu. Sitaki mtu Jose sijui nani, nataka wa kike.
Hebu tutaongea baadaye, anaweza kasikia.
Akasikia kwani akisikia ni nani?
Tutaongea baadaye.
Akisikia ni nani? Nimesema nataka mfanyakazi wa kike humu. Unaniletea mimi mwanaume, nikijilainisha akanitaka, itakuwaje?
Hawezi kufikia huko mke wangu.
Wewe unamjua vizuri wewe kijana.
Hawezi. Kijana anaonekana kabisa mstaarabu.
Akinihitaji nahitajika.